Ladies, it's Malkia. Wengi wenu mmekuwa mkiniomba recipe namna ya kupika njegere zangu za nazi nzuri zinazovutia lakini pia tamu sana. Leo nitakuonyesha namna ya kupika hizi njegere nzuri za nazi, lakini first tuna rafiki yetu jikoni. Nataka kumfahamu. So tutakuwa na Royco Sotojo Cube. Itanogesha njegere zetu na kuwa tamu sana. Karibu.
So kitu cha kwanza tutakachoanza ni kwa kuchemsha njegere, na tutazichemsha bila kuzifunika, na baada ya muda kadhaa utaziangalia zikiwa zimeiva kiasi, utatoa, chuja, alafu weka kwenye maji ya baridi. Unapoweka kwenye maji ya baridi unazizuia zisiendelee kuiva na kuwa na ile rangi ambayo sio ya kijani. Tutaendelea tena kuchemsha maharage machanga ama green beans, na zenyewe utafanya hivyo hivyo. Kisha kwenye sufuria nyingine sasa tutaweka mafuta ya kupikia kiasi, alafu tutaweka vitunguu maji. Tutavipika vitunguu vyetu mpaka vianze kuwa vilaini na kama vinaenda brown kidogo hivi. Kisha baada ya hapo tutaweka kitunguu swaumu. Mnajua kabisa kitunguu swaumu ni muhimu sana kwenye mboga, kwa hakikisha unavyo ama at least una cooking paste. Baada ya hapo tutaendelea kwa kuweka nyanya kiasi. Usiweke nyanya nyingi sana. Mfano mimi hapa nimeweka nyanya ndogo ndogo mbili, alafu nitakoroga vizuri kama hivi kwa sababu kuna rangi fulani tunaitaka. Tutaongeza chumvi, tutafunika tuache endelee kuiva, and meanwhile tutachukua mchele wetu na tutaanza ku upeta ama kuchambua kama hivi. Hauna mawe wala chuya, lakini ni muhimu sana kujihakikishia kwa sababu unapokula wali ukakuta una mchanga unakukata still. Ungo wangu mzuri pia umekuja na Royco Sotojo Cube. Jamani, nani ana ungo nyumbani? Nani ana ungo nyumbani nimtumie? Jokes. Baada ya hapo tutaangalia mboga yetu na nyanya yetu itakuwa imeiva kama hivi. Koroga vizuri, na sasa tutaendelea kwa kuweka mboga mboga ambako nitaweka hoho pamoja na carrots, nimezikata kubwa kubwa. Kama upendeleo unaweza ukaskip. Kisha tutaendelea kwa kuweka njegere, green beans, and then baada ya hapo tutazichanganya vizuri kama unavyoona. Hii ni one of my best recipes. Anayekuja kwenye sherehe yangu akakuta ninafanya huduma ya catering atakula njegere exactly kama hizi na zenye ladha nzuri kama unavyoona mimi ninapika hapa. Alafu tutaongeza supu ya nyama. Supu ya nyama ni game changer sana kwenye kupika njegere, inaleta ladha nzuri. Lakini unamalizia zaidi na Royco Sotojo Cube moja ambayo itakusaidia kufanya mchuzi wako uwe mzito lakini wenye ladha sana. Sasa unaweza ukapata kwenye maduka yoyote ambayo yako karibu kwako, hata dukani kwa Mangi kwa shilingi 200 tu. Baada ya kukoroga vizuri na ile supu ikakorogeka vizuri, sasa tutaweka tui la nazi, hakikisha ni tui ya dukani lile zito, yani litakusaidia kufanya rojo yako kuwa nzito zaidi. Pika kama kwa dakika 5 tu hivi na tayari njegere zako zitakuwa zinaonekana kama za Malkia, zina rangi nzuri lakini bado zina ukijani wake nzuri tamu, I promise. Ukipika usiponunuliwa gari, njoo nidai njegere zako. Yes, what I can tell you is njegere ni tamu sana, nzuri, very soft, na kama mlivyoniomba Malkia, tunaomba ile recipe ya njegere zako tunazokulaga kwenye catering tukija. Basi hii hapa ndo recipe exactly kama ile, and I hope utaenjoy, utafurahia ukipika. Hakikisha una Royco Sotojo Cube. Hiyo itakusaidia sana kufanya rojo yako kuwa nzito. Sasa baada ya kupika njegere zetu per usual tunapika wali. Ukipika mboga ya nazi hakikisha unapika wali wa nazi, utaenjoy sana. So kwenye sufuria yangu nitaanza kwa kuweka tui la nazi. Yaani nimechukua nazi moja, nimeikuna, nimekamua maji mara mbili. Tui la kwanza na la pili nimelichanganya lote na ndo naliweka kwenye sufuria. Naongeza chumvi alafu nitafunika. Wali wangu wa nazi sipendagi kuongeza mafuta kwa sababu nazi ni mafuta. Kisha tutakuwa tumeosha mchele wetu vizuri na tutaweka baada ya tui kuchemka vizuri, and then tutakoroga. Alafu tutafunika na kuacha ivie mpaka iive kabisa kama hivi. Yaani pika wali wako kama kawaida, utageuza vizuri na wali wako utakuwa unanukia nyumba nzima. Hapa njegere nazi, pale wali nazi, mambo ni poa sana. Hapa chakula chako kitakuwa kiko tayari. Save and enjoy kwa familia yako. Ninatumaini utakuwa umejifunza, utafurahia. Nikukumbushe kabla hujaondoka kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe kwa sababu kila siku naletea recipes mpya nzuri na ambazo zitasaidia sana nyumbani. So make sure.
Pia una turn on notification kila ninapoweka video unakuwa wa kwanza kuona. Jamani, ninatumaini utaenjoy kila unapopika, hakikisha unanitumia recipe na kumbuka, ninakupenda sana, ninataka upike chakula kizuri, kitamu na kinachovutia na chakula ambacho kila mtu akila ataenda na simulia. So far una rafiki yako Malkia Jikoni, I know hautakuwa disappointed. Please niambie umeonaje hapo, kama una swali una nini nitakujibu. Mpaka wakati mwingine, bye dears.